Maana yake nini? Kiswahili cha wokovu. Wokovu si ni kuokolewa?
Kuokolewa.
Haleluya.
Amen.
Umeelewa vizuri? Maana ya wokovu ni kuokolewa. Haleluya. Amen. Lakini ukija kuifafanua katika maandiko Yesu aliyosema, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Umeelewa vizuri? Maana ya wokovu ni kuokolewa. Wengi wanafikiria akizamishwa ndo ameokolewa, bado.
Yes.
Ukivumilia hadi mwisho ndo unaokolewa kwenda mbinguni. Maana ya kuokolewa ni nini? Ni kunyakuliwa. Yesu akirudi siku ya unyakuo, unanyakuliwa, ndio kuokolewa, ndio wokovu wenyewe. Haleluya. Jirani, jirani, mwambie jirani, jirani. Unaelewa?
Unaelewa.
Au unasubiria upako wa moto moto?
Au unasubiria upako Wa moto moto.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo mtu yeyote akikuuliza wokovu ni nini, mwambie wokovu ni kuokolewa. Lakini katika maandiko matakatifu Yesu amesema ili uokolewe lazima uvumilie hadi mwisho. Ili wokovu wako ufanye kazi, lazima uwe mvumilivu. Lazima uwe nini?
Mvumilivu.
Mwambie jirani, unaona ulivyochoka sasa. Hatujui kama utaendelea na sisi. Yaani mwambie uko hoi tayari. Unaangalia mganga. Yaani kuna mtu yuko hoi tayari anatafuta mganga, namba zake alizifutaga, anajaribu kuziandika andika tena. Mwambie jirani usifanye hivyo. Yesu anakupenda. Pigie Yesu makofi.